Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere, karibu sana tuyazungumze yale mengi ya kimichezo tulionayo hii leo. Kubwa zaidi ni usajili ambao umekuwa unaumiza vichwa mabosi wa timu hapa nchini. Kama ambavyo unafahamu, wakati huu ndio wakati ambao vilabu vinaingia sokoni kwenda kutafuta wachezaji, kwenda kukisuka kikosi kuelekea kwenye msimu ujao. Tuko hapa na Pimbi, mzee wa fakti. Leo anaenda kuweka fakti kwenye swala zima la mpira wa miguu. Tumezoea kumuona kwenye entertainment akiua, lakini leo anaenda kuongea kwenye swala zima la mpira wa miguu. Kubwa zaidi ni kuhusiana na mchezaji Moussa Balla Conte. Kumekuwa na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao ya kijamii na wachambuzi baadhi wamekuwa wakizungumza kuwa Moussa Balla Conte tayari amesajiliwa ndani ya kikosi cha Young Africans, lakini Pimbi pengine huenda akawa na taarifa tofauti na kile ambacho wengi wanakiamini, na kumekuwa kunazungumza mambo mengi kuhusiana naye kwamba Simba nao wametia mikono, lakini Young Africans ni kama wameshamalizana naye. Tuko na Pimbi mzee wa fact, ataeleza kwa ukubwa wake analiona vipi hili swala kwa zile ambazo amekuwa akifafanua ama akienda kunyapia nyapia kwenye taarifa ambazo amezoea kuzipata. Huyu ni mtu wa fact, tunazoea tunafahamu, ambaye ni mtu ambaye anatafuta vitu kwa uhakika. Pengine kuna namna ambavyo anajua yeye taarifa hizi amezipata wapi na ukweli uko vipi kuhusiana na mchezaji Moussa Balla Conte. Bwana Pimbi, mambo vipi kaka?
Simba wamesukuma kete ya ushindi. Yaani unaweza ukazungumza kwa lugha hiyo kwamba Simba Sports wamesukuma kete ya ushindi au Simba Sports wamepiga
Acha bwana Pimbi, acha bwana wewe. Kwenye mshono. Acha bwana wewe.
Acha.
Hiyo, lakini Simba kwenye mambo hayo ni moja kati ya watu ambao wanafanya mambo hayo ya kupiga.
Tumewazoea marehemu mzee Zakaria Hans Poppe. Yule ndo alikuwa mafia.
Ndo mafia.
Haya mambo kwetu sisi yalikuwa ni ya kawaida ya kupindua meza hivi kibabe.
Sasa hapo naongea kama mshabiki sasa.
Hapa naongea sasa kama mshabiki.
Kama mshabiki. Tutaingia sasa kwenye zile fact zako. Twende moja kwa moja Pimbi.
Mimi nimefurahi namna ambavyo viongozi wamecheza hili dili la Moussa Balla Conte. Lakini hapo hapo viongozi hawa wamepata somo kupitia dili la Moussa Balla Conte. Nimekuja kugundua kitu kimoja kwa information zangu na ambazo niko nazo, ambazo ni information za uhakika 100%, hazina hata nukta. Na hivi ninavyoongea, mashabiki wa Simba Sports Club, naomba mjue kwamba Moussa Balla Conte ni mali ya Simba.
Sawa Pimbi. Wengine kuna watu hawajui taarifa zilikuwa vipi na vipi. Watu wanajua tu kwamba Young Africans ameweka dili juu ya Simba, lakini hawajui issue nzima iko vipi. Pengine kwa kuanza tulizungumza pale before hatujakaa hapa kwamba Simba alifanya hivi akafanya hivi, Young Africans amefanya hivi amefanya hivi. Issue dili zima limeendaje mpaka sasa hivi ilipofikia?
Kwanza Simba ndo walikuwa wa kwanza kumapproach Moussa Balla Conte. Mechi ya kwanza kabisa. Kama uliiona, kocha Fadlu alimfuata Moussa Balla Conte akamshika akazungumza naye. Sasa sisi maintelijensia pale alikuwa anamwambia kwamba kijana, nakuhitaji katika timu yangu.
Okay.
Lakini mbali na kuhitaji katika timu yangu, hawa viungo wote unawaona wakina Fabrice Ngoma, Debora Fernandez Mavambo, Okejepha, hawa wote sina mahitaji nao katika msimu ujao.
Na tumeanza kuona wameanza kuona.
Kwa hiyo wewe nakuhitaji, ndio kiungo ambao nakuhitaji na kutegemea. Na ukifika pale unakuja kupata namba moja kwa moja. Lakini pia hata wewe ni nafasi nzuri ukiwa na umri mdogo wa miaka 21, ni nafasi nzuri kujitangaza. Ukatoka na kwenda kucheza katika vilabu vikubwa na ukapata mishahara mikubwa. Akatoa mifano, alikuwepo Miquissone hapa Simba Sports, Alikuwepo Chama, alikuwepo Pape Ousmane Sakho.
Alikuwepo Chama Kaunda.
Akaorodhesha wachezaji ambao walitoka pale Simba wakaenda kucheza kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo baada ya kuzungumza naye mechi ya mwisho sasa, kabla ya mechi ya mwisho, kocha Fadlu akazungumza na viongozi wa Simba kwamba namuhitaji huyu mchezaji, eneo langu lina mapungufu makubwa sana, na huyu ni mchezaji ambaye atakuja kuziba haya mapungufu yote ambayo yaliyopo. Viongozi wa Simba wakazungumza naye.
Okay.
Walivyozungumza naye, mchezaji akasema mimi nina mgogoro kule katika klabu niliyopo. Mishahara haitoki kwa wakati, kuna changamoto ya kiuchumi. Kwa hivyo ninaweza nikavunja mkataba. Ikishindikana basi nyinyi mtakuja kuninunua. Kwa hiyo wakafikia makubaliano hayo. Sasa kilichotokea, wakaacha hapo hapo, wakaendelea na mambo mengine.
Wakaachia mzigo hapo. Wakaendelea na
Sasa kilichotokea ndio huu mzozo unaoona wote huu, Simba watajifunza kitu.
Yanga wakadikilia lile dili.
Bwana, mfumo uko vipi?
Bana, hapa vipi? Ah, mchezaji yupo, leteni hela. Wale jamaa wana tatizo la kiuchumi. Leteni hela, sisi tunawauzia. Lakini Yanga wakati huo waishajua kwamba Simba wana uhitaji na Moussa Balla Conte. Kwa hiyo Yanga walichokifanya, wakalipa fedha zile za mchezaji, alafu kuna kiongozi pale mkubwa wakamshikisha posho kwamba bana, simu za Simba
pini kula pini
msipokee. Kiongozi wa Sfaxien akapewa hela na viongozi wa Yanga ili simu za Simba zisipokelewe. Baada ya pale Yanga wakahamia kwa wakala kwa mchezaji Balla Conte, wakazungumza naye, wakamtia posho na yeye.
wa mchezaji Balla Conte.
Wakamtia posho nyingine kwamba bana, sasa piga pini, simu za Simba usipokee.
piga pini,
Kwa hiyo Simba wakapigwa pini. Sasa Simba walivyoshtuka kwa zile taarifa za kusema kwamba sasa Moussa Balla Conte ameshasainiwa Yanga, Simba ndo wakashtuka. Kumbuka kipindi hicho wao walikuwa kwenye migogoro yao. Kwa hiyo wameacha wameacha issue za usajili, wanashughulikia migogoro yao, na Yanga ndo hapo hapo akapiga hapo hapo.
bado inaendelea,
Sasa Simba alivyoshtuka, wanapiga simu Sfaxien hazipokelewi, wanapiga simu kwa wakala hazipokelewi. Simba akaona sasa hapa inakuwaje? Wakawasiliana na mchezaji. Baada ya kuwasiliana na mchezaji, mchezaji akawaambia kwamba bana, mimi klabu yangu imeshapokea ofa kutoka Yanga. Wakala wangu ameshaniambia kwamba bana, twende Yanga. Lakini mimi matamanio yangu ni kucheza Simba. Ila kama hamwezi basi naenda kucheza Yanga. Simba wakasema sawa, ngoja tulimalize hili. Simba wakarudi tena Sfaxien, simu haipokelewi. Wakarudi kwa wakala, simu haipokelewi. Simba akaona
tunadili na wewe
hapa tutaumia. Simba wakadili na mchezaji, wakamwambia sisi tunakutorosha, tunakupeleka nchi ya mbali sana, ama nchi za mbali sana, ukakae huko, si huja saini tunakutorosha wewe, nia yako na kiu yako kucheza Simba Sports, tunakutorosha. Kwa Simba wakamtorosha mchezaji. Kuna walivyomtorosha mchezaji, manake wakala wake hajui, klabu yake haijui mchezaji alipo.
Sasa mimi mpaka sasa hivi kwa sababu mwenye advantage ni Young Africans kwa kile ambacho kilichopo.
Hana advantage Yanga.
Sasa Stali kashamalizana na timu.
Aha. Taratibu za FIFA. Unapomalizana na timu sio kwamba mchezaji ni halali yako.
Lazima upate ITC na nini.
Licha ya ITC, lazima upate ridhaa ya mchezaji. Kwa sababu mchezaji FIFA inalinda mchezaji, anatakiwa kucheza haki yake ya msingi, kucheza pale ambapo yeye anatamani kucheza. Wewe unaweza ukatamani kumuuza mchezaji akakwambia mimi sitaki. Haki inamlinda kwa sheria za
Sasa ni yani Sfaxien kweli amepokea pesa, hajaongea na mchezaji. Yani kwamba unajua utaratibu bwana, timu imekuja tunamtaka mchezaji, bwana tunakuuza kwa bei gani? Sasa lazima timu ikae na mchezaji bwana, iongee naye bwana, tunachukua pesa bei gani mnachukua, hii hapa hii hapa, kwa sababu unajua kabisa mambo ya kusaini mchezaji kuna namna na yeye anafaidika kwenye ule usajili. Kwa hiyo kuna namna naamini kwamba pengine Sfaxien lazima wawe wamekaa na Conte bwana, kuna ofa hii hapa imetoka, pesa mnapokea bei gani, hii hapa hii hapa.
Mbali Sfaxien walipokea ule mzigo. Walivyopokea ule mzigo, kumbuka wale wana matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo wana uhitaji wa pesa kuliko maelezo. Kwa hiyo wao waliwaambia Yanga, nyie lipeni.
Hana shida yule.
Huyu hana shida. Kwa sababu mchezaji naye alikuwa ameshaomba kuondoka. Kwa hiyo Yanga wakalipa, lakini walikuwa na uhakika kwa sababu Simba waliulizia mchezaji lakini hawakwenda kumaliza dili. Kwa hiyo Sfaxien wakajua huyu mchezaji anahitaji kuondoka, nyinyi lipeni, tunamuuza. Kwa hiyo wakalipa. Sasa changamoto iko hapa ambapo Simba ndo amewapiga Yanga goli la kisigino. Mchezaji katoroshwa. Yuko nchi za mbali, siwezi kuitaja, na mji fulani hivi maarufu duniani.
Ila mimi umenitajia.
Na wewe tufunga mdomo wako.
Sasa mambo yanakuwa si mambo.
Mambo yanakuwa si mambo. Kwa hiyo mchezaji yuko nchi za ng'ambo huko, ametulia anakula bata. Hata wakala wake hajui, klabu haijui. Sasa mchezaji jana mchana ameandika barua kuelekea kwenye klabu yake. Amewaambia kwamba naomba mpokee ofa ya Simba. Mimi nitakwenda kucheza Simba. Nimeshakubaliana maslahi binafsi na Simba.
Na ofa walioleta Yanga ndio ofa ambayo Simba wameleta. Kwa hiyo naomba pokeeni ofa ya Simba na kwenda kucheza Simba. Huyo ni mchezaji. Jana mchana katuma barua hiyo kuelekea Sfaxien.
Kwa maana hiyo Pimbi, sasa hivi Simba ndo mwenye nafasi kubwa kwa kile ambacho kilichopo mpaka sasa hivi tunazungumza.
Of course, ukiangalia kwa taratibu za FIFA na CAF, Simba ndo ana nafasi kubwa ya kumsajili Moussa Balla Conte. Klabu haiwezi kukupa mchezaji ambaye yeye hana utayari wa kufika huko.
Okay.
Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Simba ameshikilia mpini, Yanga ameshikilia kwenye makali. Simba Yaani Simba anaongeza nguvu tu Kidogo.
anaongeza tu nguvu kidogo. kidogo.
Na alipowini Simba ni kumpeleka mahali ambapo hakuna anayejua. Pale ndo Simba amepowini. Na Yanga kosa lake, Yanga alitakiwa kwenda kumalizana na mchezaji kwanza.
Okay.
Yaani Yanga angeenda kwanza kwa mchezaji akamaliza. Kwa hiyo Yanga wamecheza karata mbaya.
Sasa singeweza kwenda kwa sababu mtu kashatangulia.
Kashatangulia.
Alafu tunajua timu zetu fitna.
Ni kweli, lakini wachezaji wetu wanahitaji ushawishi. Hawa wachezaji wa Kiafrika wanahitaji ushawishi. Nenda kwa Moussa Balla Conte.
Bwana, sisi pale tuna nafasi hii.
Bana, sisi tunakuja unacheza moja kwa moja. Lakini mbali na kucheza moja kwa moja, Simba wamekupa ofa gani? Hii na hii na hii. Ah, okay.
Ah, sisi tunakupa hii na hii na
Sisi tunakupa hii. Nenda kamshawishi mchezaji. Ukimaliza hapo njoo kwa klabu maliza. Na watu wote siku zote huwa wanaanza kwanza. Angalia hata huyu Florian Wirtz. Man City walienda, Bayern Munich walienda, wakaelewana na vilabu, lakini River aliwini ile signing kwa sababu
Alienda
alikubaliana na mchezaji.
Alifanikiwa kumapproach
Kumapproach vizuri mchezaji. Kwa hiyo Man City, Bayern Munich na wengine wakafeli kwa sababu hawakufanikiwa kumapproach mchezaji.
Kwa maana hiyo, kwa hiyo Pimbi, tunabaki tu ni sehemu ile ile moja kwamba bado kila mtu ana nafasi.
Simba ana nafasi kubwa.
Tubaki kwenye Simba na nafasi
kubwa. Yanga ana nafasi. Simba ana nafasi kubwa.
Basi.
Yanga ili afanikiwe kumsaini Moussa Balla Conte, ni lazima arudi kwa Moussa Balla Conte, akubaliane na Moussa Balla Conte. Wakati huo Simba yeye amesha miti mahitaji ya klabu.
Okay.
Klabu yale yote mahitaji ambayo klabu inahitaji, Simba ameshakamilisha. Na Simba ameshakamilisha mahitaji yote ambayo mchezaji anayahitaji. Wameshakubaliana. Kwa hiyo Simba ana asilimia 99.9, Yanga ana asilimia 1.
Sawa, tusubiri. Acha tuache mvua inyeshe.
Mark my words, mimi nakwambia Simba anamsajili Moussa Balla Conte.
Wapi?
Simba Sports.
Sawa bana, huyu ni Pimbi, Mr Pimbi, mzee wa fact, ameeleza vyema kuhusiana na dili la Moussa Balla Conte, taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kuwa tayari amesaini Simba kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa na wachambuzi na kwenye peji zao kwenye mitandao ya kijamii kwamba tayari amesaini Young Africans, lakini Pimbi bado anakuambia dili amelielezea kwa upana wake dili jinsi lilivyo na taarifa za mchezaji kuhusiana na Simba na mchezaji mwenyewe na Young Africans kuhusiana na timu yenyewe ya Sfaxien ambayo alikuwa akichezea Moussa Balla Conte. Taarifa nzima iko hivyo, lakini cha kusini kwamba endelea kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV. Jina langu ni Ramadhan Amin, nilikuwa na Mr Pimbi mzee wa fact, ameeleza vyema kuhusiana na swala hili zima la usajili wa Moussa Balla Conte. Mpaka wakati mwingine, bye bye.